Mkutano huo kati ya waandishi wa habari, wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari pamoja na Benki Kuu ya Tanzania umekuja kwa wakati sahihi katika kipindi hichi ambacho kumekuwa na malalamiko mbalimbali juu ya uhaba wa dola, hali ambayo imeathiri upatikanaji wa baadhi ya bidhaa. Na katika hilo, Benki ya Tanzania kwa maana ya BoT imetoa taarifa ikieleza kuwa kuna akiba ya dola bilioni 5.441, kiwango ambacho kinatosha kutumia kwa zaidi ya miezi 4.
Kama tusipopata pesa yoyote ile ya fedha za kigeni, hata dola moja tusipate, basi tunaweza kusurvive kwa kuagiza bidhaa na huduma ile ile kwa muda wa miezi 4.9. Na mimi hapa jana nilikuwa naambia wenzangu miezi 4.9, mimi ningeweza kusema tu kama miezi 5 tunaweza tukasurvive. Kwa hiyo kuna mikakati serikali tayari inaendelea kutekeleza kuhakikisha kwamba sekta binafsi inaongeza uzalishaji na inaongeza mauzo nchi za nje ili tuweze kupata fedha nyingi za kigeni.
Pamoja na kueleza hali na mwelekeo wa fedha za kigeni nchini, Benki Kuu ya Tanzania imeeleza imekuwa ikishirikiana na benki nyingine nchini kushughulikia changamoto mbalimbali ikiwemo kilio cha waagizaji wa mafuta juu ya uhaba wa dola.
Na kwa kushirikiana kwa karibu sana na TAOMAC, jumuiya ya waagizaji wa mafuta, tumekuwa pamoja sana kwenye swala hili. Kilichotokea ni kwamba crisis imekuwa prolonged. Tunakabiliana na swala hili. Mojawapo ni ya kuongeza supply, kwa maana kwamba supply ndio issue kubwa, wakati uchumi wa dunia ukiimarika na Tanzania kwa ujumla, focus tuliyoiweka ni kuongeza mzigo, kwa maana kwamba support hasa kufocus kutoa hizo PIL na kuaddress LCs.
Sio mafuta tu, wameanza labda na waagizaji wa mafuta, na sisi mabenki pia tutawasaidia kwenye hizo sekta zingine. Sio mmoja tu, wateja wengi tu. Kwa mfano waagizaji wa mafuta hana backlog tena ya zile PIL, zile LCs ambazo alikuwa anatakiwa alipe lakini zilichelewa kulipwa, ameshamaliza zote na bado tuna deal na current. Hii yote ni mwingiliano ambao Central Bank wameweza kuendelea kutusaidia.
Pia kumekuwa na malalamiko kutoka kwa baadhi ya wananchi juu ya baadhi ya taasisi za fedha kuweka kiwango kidogo cha ukomo wa kubadilisha fedha za kigeni.
Hatuna mgao, ila labda kama ulienda kwenye bureau au benki inategemea tu kwamba siku hiyo wana kiasi gani cha akiba ya fedha za kigeni, lakini kimsingi hakuna mgao, na kama alivyosema mwenyekiti, tumeona sasa hivi hali inaendelea kuimarika, tunapata takwimu za kila siku kuhusiana na ununuzi na uuzaji wa fedha za kigeni kwenye soko letu la rejareja. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tunavyozidi kwenda mbele hali itazidi kuimarika na pengine ile hali ambayo inaonekana kama ni mgao itaendelea kuondoka, lakini kwa sasa hivi hatuna kiasi ambacho kimewekwa rasmi kisheria.
Benki Kuu ya Tanzania pia imetoa rai kwa Watanzania kununua fedha kwenye taasisi zilizoidhinishwa ili kujiepusha na utapeli ambao umeanza kujitokeza katika baadhi ya sehemu nchini. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.